Habari za muda huu, karibu nikujuze historia ngeni kwenye masikio ya watu wengi. Mimi naitwa Ibrahim Nuhu na hii ni Swahili Short Stories. Kukataliwa si jambo la mzaha mzaha, hasa katika sekta ya mapenzi. Inakuwa kazi kwa vijana wengi kukabiliana na hali hii, na hii ndiyo sababu vijana wengi wanaogopa hata kujaribu. Tamaduni tofauti zimekuwa na njia tofauti likija swala la kuchumbia. Hapo zamani wazee wetu walikuwa wakiturahisishia sana kazi, lakini siku hizi hali imekuwa ni tete, kwani kizazi cha karne ya 21 kimetupa mitazamo mipya juu ya kila jambo. Japo kuna baadhi ya dini ukitaka kuchumbia inabidi kwanza upate maono na ndipo unamshirikisha baba mchungaji. Pia kuna baadhi ya dini ukitaka kuchumbia unapitia michakato kama unaomba kazi, huku barua ya mtendaji na mwenyekiti wa mtaa vikihusika. Sasa usiombee wakati wa kujitambulisha, ni bora ukafanya interview ya jeshi. Siku hizi watu wengi hasa vijana wameiga uzungu. Unakuta mtu anapiga goti mbele halaiki ya watu na kuongea nia yake huku akionyesha pete. Utasikia will you marry me? Sasa usiombee ukataliwe, sijui utaiweka wapi sura yako. Katika kusoma kwangu historia za tamaduni tofauti, nimeona njia moja rahisi sana, njia ambayo imekuwa na maana kubwa katika historia ya binadamu. Njia hiyo kama ingetumika, basi hata wakulima wa zao fulani wangenufaika. Katika kipindi cha kale cha Kigiriki, mwanaume anapotaka kuoa mwanamke anayempenda hahitaji maneno mengi. Ni swala la kutafuta tunda la apple na kumrushia mwanamke unayemchagua. Mwanamke huyo akilidaka au kuliokota, basi ni ishara kuwa amekubali. Enzi hizo ukimwona kijana na apple, basi unajua kuna jambo. Swali ni kwa nini tunda la apple? Kisa chake ni kirefu kidogo, lakini kisa chake kinaweza kukupa jibu kwa nini baadhi ya dini hufananisha tunda alilopewa Adam na mkewe Eva kuwa ni apple, huku akiongeza apple lilitumika na waandishi kama tafsida ya kuficha uhalisia wa tendo lililofanyika. Katika mythology za Kigiriki, kipindi cha miungu ya Kigiriki ilipokuwa ikikutana na binadamu, historia ya apple imeonekana kwenye ndoa ya mungu wa maji aitwaye Thetis, aliyekuwa akiolewa na mfalme wa kisiwa cha Aegean. Katika kisa hichi alikuwepo mungu wa fitna aitwaye Ares, ambaye alikuwa na hasira sana kwa kuwa hakualikwa katika harusi hiyo. Basi ili kuvuruga sherehe, akatupa tunda la apple lililoandikwa kwa yule mzuri zaidi ya wote. Tunda likatua kwa miungu mitatu ya kike iliyohitaji sana kuolewa na kuzua migogoro ya nani anayestahili kuokota tunda. Kisa kilimhusisha Zeus kama mungu mkuu wa Kigiriki katika kutatua mgogoro huu. Japokuwa tunda hilo lilileta mgogoro mkubwa uliozua mikasa endelevu, lakini pia tunda hilo likafananishwa na maneno kama upendo, matamanio, uzuri wa mwanamke, uzao, na pia tunda likafananishwa na tendo la kukutana kimwili. Hivyo kuna baadhi ya dini zimetafsiri hata tunda la Eden halikuwa tunda wanalofikiria watu wengi, lakini ni neno lililotumika kupunguza ukali wa maneno. Ndugu yangu, naomba nikukumbushe jambo. Kabla hujaamua kuchumbia, ni muhimu kumjua unayemchumbia. Waswahili husema ni bora kipofu atembeaye kwenye mwanga kuliko mwenye kuona atembeaye gizani. Mwandaji na msimulizi naitwa Ibrahim Nuhu. Unaweza kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram, ninatumia mimi msimuliaji. Pia unaweza kusubscribe katika chaneli hii ili kupata mengi mazuri yajayo. Asante.